Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, mradi huu utakapokamilika utatupatia megawati 2115. Uwezo wetu wa sasa wa umeme tulionao tuna jumla ya megawati 1601.92. Haufikii hata umeme utakaopata kutokana na mradi huu. Kwa hiyo haya naeleza manufaa ya haraka ya mradi huu. La pili, swala la uharibifu wa mazingira limetajwa sana. Ni swala la kujiuliza, wala halihitaji elimu ya juu sana. Leo hii tunapoongea, Mheshimiwa Spika, wananchi wa Dar es Salaam wanatumia mkaa kwa mwezi magunia 500,000, ambapo kila gunia lina kilo 100. Hapo ni Dar es Salaam peke yake. Wananchi wa miji mingine matumizi yao katika masuala ya nyumbani ni 68%. Lakini wananchi wa vijijini matumizi yao ya mkaa ni 27%, lakini matumizi ya kuni ni 73%. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukijumlisha mkaa unaotumika Dar es Salaam na maeneo mengine, ukajumlisha mkaa unaotumia vijijini na maeneo mengine, pamoja na kuni zinazotumika vijijini pamoja na mengine, ni sawa na tani moja ya futi za ujazo ya mkaa pamoja na kuni zinazotumika, ambayo inaweza ikavunwa katika eneo la hekta za ukubwa wa futi za ujazo 10 mpaka 12. Maana yake ukataji wa mkaa na kuni ni mkubwa zaidi tukiachia kutekeleza mradi huu, kwa sababu Watanzania wengi wataendelea kutumia kuni na mkaa. Sasa hapa, Mheshimiwa Spika, hoja ya bure ni hii. Hivi tukiacha kutekeleza mradi huu tukaendelea kukata kuni na mkaa kwa hali hii, hivi nani anaharibu mazingira? Tukiutekeleza mradi huu utatuwezesha kusambaza umeme mpaka vijijini, kusambaza umeme mpaka kwenye miji, kusambazia umeme jiji la Dar es Salaam inayotumia mkaa mwingi, na hivyo kuokoa uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo samari yangu katika hilo swala la mazingira, kutekeleza mradi huu ni kutunza mazingira zaidi kuliko kuacha kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Spika, hii ni hoja ya msingi sana, ya bure kabisa, na niombe Watanzania watusikilize, watufuate, tuutekeleze mradi huu, tuepuke kuharibu mazingira yetu.
Subscribe MCL Digital.